Ujerumani haina uwezo wa mafunzo wala zana za kijeshi zinazofaa kuchangia kikamilifu katika mpango unaoungwa mkono wa Uingereza kuisaidia Ukraine, chanzo cha ndege za kivita hasa F-15. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ambaye amesema siku ya Jumatano. Hatuwezi kuchukua jukumu kubwa katika muungano kama huo kwa sababu hatuna uwezo wa mafunzo, uwezo au ndege, Pistorius alisema mjini Berlin baada ya mkutano na mwenzake wa Uingereza Ben Wallace. Wakati wa mkutano wa kilele wa viongozi wa Ulaya mjini Reykjavik wiki hii, Uingereza ilisema inashirikiana na Uholanzi kuunda muungano wa kimataifa ili kuisaidia Ukraine kupata ndege aina ya F-16 kutoka kwa washirika wake, ingawa Uingereza na Ujerumani na Marekani hadi sasa zimegoma kusambaza ndege zao. Ndege zao wenyewe ni juu ya wao kuamua jinsi ya kuisaidia Ukraine. Hata hivyo, Ujerumani na Uingereza zimesema kwamba hawana uwezo wa aina ya ndege hizo isipokuwa tu Marekani ndio wenye uwezo wa kuamua kupeleka aina ya ndege hizo. Ni juu ya ikulu ya White House kuamua kama inataka kutoa teknolojia hiyo, Wallace alisema, lakini akaongeza kuwa Uingereza itaunga mkono kwa njia yoyote inayoweza taifa lolote linalotaka kuipatia Ukraine. Kilicho muhimu sana hapa ni kutoa ishara kwa Urusi kwamba sisi kama mataifa hatuna pingamizi la kupinga na la kanuni za kifalsafa katika kuipatia Ukraine uwezo ambao inauhitaji kulingana na kile kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Nchi hizo wakati huu zinafanya tathmini ya namna ya kuisaidia Ukraine kwa kila njia ili tu iweze kukabiliana na vitisho vya Urusi. Waziri wa Ulinzi Boris Pistorius amesema wakati huu si wakati wa nchi washirika kuitazama tu nchi ya Ukraine, lakini ni wakati wa nchi hizo kuhakikisha zinapambana zaidi ili ziweze kuisaidia nchi hiyo ambayo ipo katika suala zima la vita dhidi ya nchi ya Urusi. Pistorius pia amesema Ujerumani itaendelea kuisaidia Ukraine kwa kuangalia maeneo muhimu ya kimkakati. Amesema ni wakati ambapo Ujerumani na mataifa mengine ya magharibi yanapaswa kutazama kwa kina ni jinsi gani nchi ya Ukraine inahitaji katika kukabiliana na makombora hatari ya nchi ya Urusi. Lakini kubwa ambalo limewashangaza wengi ni Pistorius kusema kwamba Ujerumani haina uwezo wa kutoa aina hizo za ndege, lakini pia hata nchi ya Ufaransa. Hata hivyo, Pistorius amesema lengo lao ni kuunga mkono Ukraine kwa kuzingatia maeneo yake ya utaalamu ambayo ni mizinga na ulinzi wa anga. Hii ilihusisha kutuma risasi zaidi na kutunza magari ambayo tayari yamewasilishwa, aliongeza. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipowasili huko nchini Ujerumani aliahidiwa madola ya fedha kwa ajili ya kuendelea kumsaidia katika vita, lakini pia silaha za kutosha pamoja na ulinzi wa anga ambao wakati huu ni Marekani pekee ndiyo inayopeleka aina ya ulinzi ambao kwa kiasi kikubwa ni ulinzi ule wa makombora ya Patriots ambayo pia Urusi inadai kwamba imeyadungua katika siku za hivi karibuni, ingawa Marekani yenyewe inaendelea na uchunguzi kuona juu ya ukweli wa kile kilichozungumzwa. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, na ni kile ambacho Uingereza na Ujerumani zinasema hazina uwezo wa kutuma silaha aina ya F-15 ama 16 na wanaitaka Marekani kufanya jukumu hilo. Baadhi ya wachambuzi wanaona kwamba pengine huu ni mgawanyiko ndani ya nchi za magharibi katika kupeleka silaha huko nchini Ukraine. Lakini kinachowatisha zaidi wachambuzi ni kile ambacho Bwana Pistorius, waziri wa ulinzi wa Ujerumani, anaposema kwamba wao hata mafunzo hawawezi kutoa kupitia aina ya ndege hizo na wanaitegemea Marekani pekee ambayo kwa kipindi hiki ipo katika mzozo wa kiuchumi kufanya kila linalowezekana kupeleka aina ya silaha hizo katika uwanja wa vita ama kuipatia nchi ya Ukraine iweze kupambana na makombora pamoja na kuwaondoa wanajeshi wa Urusi.
Inadaiwa kwamba ndege za F-15 na F-16 zina uwezo mara 4 au mara 5 zaidi ya kufanya mashambulizi tofauti na ndege za sasa zinazotumiwa na Ukraine za tangu enzi za Usovieti. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi.